Wakati mwingine hatupaswi tu kujaza tumbo kama kauli mbiu ya mapambano yetu inavyosema, lakini tunaangalia, je, tunamlisha nini mtoto? Yale makundi sita ya vyakula katika milo yetu yanazingatiwa? Lakini wameimba vizuri sana wakiendelea kuhimiza na kushajiisha juu ya namna gani tunaweza tukapambana na kuondokana na udumavu ambao kimsingi unatamalaki katika maeneo yetu. Nipongeze sana makundi kama haya, ikiwemo kikundi cha sanaa, kikundi cha waimbaji wa nyimbo za dini, lakini wameona dini inakwenda na kazi, si ndio? Wanasema haiwezekani ukawa ni mtu wa ibada tu, tunaambatana na kazi, lakini ufanye kazi lazima uwe na afya bora. Afya bora inapatikanaje? Kupitia kupingana na udumavu. Kwa hiyo zote hizo ni jitihada ambazo tunazitambua zinazokusudia kutengeneza kizazi kijacho ambacho kitakuwa kizazi bora, kizazi ambacho hakina udumavu, kizazi ambacho kimsingi kitatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Wametaja kwamba leo hii tuna viongozi bora kabisa, lakini kama tukiacha hali hii endelee, inawezekana mbele ya safari tukashindwa kuwapata viongozi bora, makini, smart ambao wataweza kutuongoza vizuri zaidi.